Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Mama. Mnamtaka Goodlove? Mnamtaka Goodlove? Njoni msalimie hapa, njoni msalimie hapa. Naona mnakimbia mnamwahi. Tajiri Goodlove yuko hapa. Goodlove yuko hapa. Karibu. Tajiri Goodlove. Na kuomba kwa heshima na taadhima njoo. Dada njoni mumsalimie sana kama mtaruhusiwa kuingia ndani. Nimuombe tajiri. Nimuombe tajiri. Na kuomba hawa kina mama wamekimbia sana, shida yao kukusalimia. Mpeni mkono.
Habari zenu.
Mje tarehe 20. Mje tarehe 20 ndio siku yenu ya kina mama. Leo najua mmesalimia. Na ngoja amwache hivi hivi. Hawa ni wajasiriamali ndugu yangu Goodlove. Wajasema watazame, tuwatazame vipi ndugu yangu? Wako wawili, si vibaya. Tajiri Goodlove.
Oya.
Wakina mama wamekimbia.
Wakina mama basi nyinyi.
Mnywe soda hiyo, sawa? Bwana Tajiri Goodlove hajawaacha kinyonge. Hajawaacha kinyonge. Tuko naye kwenye Jirani. Endelea kusikiliza Jirani ya Cloud FM. Huyo hapo kijana mdogo. Kijana mdogo. Kijana mdogo. Huu msururu unaweza ukahisi ni wa Ikulu. Unaweza ukahisi ni msururu wa Ikulu, lakini ni kijana mdogo. Goodlove. Bwana mtu wa maana, njoo hapa tumsikie tajiri. Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Ngoja nimfungulie mlango mwenyewe. Simama dereva, pata maelekezo. Mtu wa maana kabisa. Wa, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Jamani, msije mkajua ni waziri au ni nani, ni kijana mdogo. Kijana mdogo mtanashati. Yuko naye hapa. Kijana mdogo mtanashati. Njoo, huyu ni producer wetu anaitwa Umi. Huyu ndio producer, huyu ndio tajiri. Umekutana na tajiri leo. Mwamkie sio mambo vipi? Mwambie shikamoo. Anaitwa Goodlove. Ah, mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
Kwanza Mwijaku inabidi uokote kwanza. Ukikutana na mtoto mdogo mwenye hela nyingi.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah! Umepoa baba. Umepoa. Watu wa maana kabisa nyinyi. Tupata wapi kama? Tupata wapi tu watu kama wewe?
Umeona kitu tunafika mvua inanyesha na maana tumebarikiwa.
Una baraka. Una baraka. Una baraka. Tajiri. Bado DJ, bado DJ. DJ na. DJ na mimi lazima nikutese tabia yako. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tarehe 20 Jumamosi Biafra, nitakuwepo mimi na mke wangu pale mapema. Tukutane Jumamosi tarehe 20. Chief akiwa anatoa vitu kwa jamii, mchele tani 5, mawazo, akili vinatoka. Katika kutoa hivyo vitu, mimi nitakuwepo pale na mama yenu mdogo Alice Tekiuki. Na saizi naokota kwa chief. Saizi naokota tena kwa chief. Naokota tena kwa chief. Anayo kusudi anayo. Naokota tena kwa chief. Naokota tena kwa chief. Naokota tena kwa chief. Jumamosi tukutane hapo. Chief. Jumamosi tuko hapo mapema. Jumamosi. Bwana Jumamosi niko mapema. Natoka na chief. Twende tulikodi. Njoo mbele, unakaje nyuma?
Hivi ushaijiuliza kwa nini pale ambapo unaenda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji, kwa prophet, kwa shehe au kwa mchungaji, unakuta ndo mwanzo wa matatizo yako? Yaani kuna watu ambao toka alipoingia kwa mganga wa kienyeji fulani kutafuta msaada, ndipo giza lilitanda kwenye maisha yake. Pale ambapo alienda kwa prophet fulani kuomba msaada wa maisha yake, ndipo giza liliongezeka kwenye maisha yake. Baada ya kumtafuta shehe fulani amuombee visomo au dua, ndipo matatizo, magonjwa, ziki, mambo yote yakakwama kwenye maisha yake. Unahisi ni kwa nini? Nisikize nikwambie kitu.
Kuna namna chosen one au mtu ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ni mbarikiwa, mpakwa mafuta wa Kristo anasema, mtu ambaye ni mbarikiwa wa Mungu, ni ngumu sana kukwepa fitina, ni ngumu sana kukwepa kushindwa sometimes, ni ngumu sana kukwepa matatizo, ni ngumu sana kukwepa shida zinazotokea kwenye maisha yako. Pale ambapo tu unaenda kutafuta msaada wa kutatua shida zako, ndipo matatizo yako yanazidi, kwa sababu hujaletwa duniani kwa ajili ya kusaidiwa na hao watu unaoenda kuwaomba msaada. Huenda watu ambao unaenda kuwaomba msaada walitakiwa wakuombe msaada wewe, ila tu wewe hujui nini cha kufanya. Sasa leo ngoja nikupe siri ya watu wachache. Kama utakuwa una sifa hizi, basi jua wewe ukuletwa duniani kusaidiwa, unatakiwa usaidie watu, lakini pia uijue njia yako sahihi ya wewe. Huenda wewe ulizaliwa kwa ajili ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, ukageuka kuwa mchungaji, huwezi kufanikiwa. Huenda wewe ulizaliwa kuja kuwa mganga wa kienyeji mkubwa, ndipo mafanikio yako yako huko. Umeenda umekuwa mfanyabiashara, huwezi kufanikiwa. Huenda wewe ulizaliwa kwa ajili ya kuja kuwa kiongozi, lakini hujapita kwenye njia za uongozi, umekuwa ni mtu tu wa kawaida, unashinda mitaani, huwezi kufanikiwa. Utaishia ukilaumu, ukishinda kwa waganga, kwa sababu hakuna mganga ambaye anampa mtu pesa. Hakuna prophet ambaye atakupa pesa wewe, si unanielewa? Hakuna Freemason ambako utaenda watakupatia fedha. Kwa hiyo nisikilize, watu wenye tabia hizi ambazo naenda kuzitaja, utakiwi kwenda kuomba msaada. Tafuta njia ambayo itakusaidia. Kama umezaliwa kwenye mkono wako aidha wa kushoto au wa kulia una alama M mkononi, jua wewe hujazaliwa kwa ajili ya kuja kuwa chini ya watu. You are the chosen one. Wewe ni mmoja kati ya watu waliochaguliwa na Mungu kama una alama M mkononi, kwa sababu kama kuna biashara unafanya muda wowote kuanzia sasa hivi inaenda inafanikiwa. Lakini kama umeajiriwa, basi muda wowote kuanzia sasa hivi unaweza ukawa wewe ndio bosi kwenye hiyo ofisi, lakini ukijua njia sahihi ya wewe kupita. Lakini hawa wengine ni wale ambao watoto ambao wamezaliwa kwenye mazingira fulani magumu au wamepitia ugumu. Hata kama ulikuwa ni mtoto wa kishua, lakini umepitia magumu kwenye maisha yako. Kipindi cha utoto ulikuwa unakataliwa, unafanyiwa mambo huyaelewi. Yaani ulikuwa mtu akifanya kosa alionekani, ukifanya wewe sasa. Na wakumbushe utotoni, kumbuka, jikumbuke. Kipindi cha utoto ulikuwa wewe ndio yule mtoto ambaye unasifiwa au ulikuwa ndio yule mtoto unayepingwa? Kama ulikuwa ni mtoto ambaye unasifiwa, basi wewe uko huru kufanya chochote unachofanya, kwa sababu wewe sio mchaguliwa. Lakini kama ulikuwa unapingwa toka kipindi cha udogo, ulikuwa ukiongea mambo yanaonekana hayafai, ulikuwa ukifanya kitu kinaonekana hakifai, jua wewe you are the chosen one. Unatakiwa kuitawala dunia. Lakini mtu mwingine ambaye anapaswa kujua njia yake ni yule ambaye umekuwa unafika sehemu unahisi ushafika, unaona maono ambayo hujawahi kuyaona. Ukifika unakutana na mtu unaona, ah, mbona kama huyu nimewahi kumuona, inakuwaje? Unafika sehemu unashangaa, unasema, what is this place? Hii ni sehemu gani? Jua kabisa you are the chosen one. Natamani niendelee kuzungumza kuhusiana na chosen one, lakini muda hautoshi. Kama utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao unataka kujua siri ya maisha na mafanikio ya maisha yako, jiunge na sisi, hatuna shida. Sisi sio washirikina wala sio wachawi. Sisi tunamtukuza Mwenyezi Mungu aliye hai, lakini kwa njia tofauti. Unataka kujua ni njia gani? Ya uelewa, ufahamu. Unatakiwa ujijue, utakiwi kwenda kuomba msaada. Wewe sio ombaomba. Wewe Mwenyezi Mungu amekuleta kwenye hii dunia kwa ajili ya kuja kutawala. Unatamani kuwa tajiri, unatamani kuwa mkubwa, unatamani kuwa prophet ambaye ukizungumza watu wanakusikia. Unatamani kuwa ni mtu wa kufanya miujiza. Unatamani kuwa ni mtu fulani ambaye ukiongea jambo lako lolote halipingwi. Mzee, basi jua wewe you are the chosen one. Na chosen one huwa hawasaidiwi misaada. Chosen one unaletewa matatizo ili uyatatue, ili uijue njia yako sahihi. Lakini sio uletewe matatizo uanze kuhangaika kuomba watu, kujishusha. Wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kakukweza, amekupa ukuu. Kwa hiyo ukijishusha tu ndo mwisho wako unafikia hapo. Umeniona mimi? Mimi ni chosen one. Nililetwa duniani kwa ajili ya kuja kusaidia yatima na wajane, na nimeijua njia yangu kwamba mimi natakiwa kwa namna yoyote ni aidha wajane na yatima niwasaidie kwa njia ya uchawi, ni aidha niwasaidie kwa njia ya Mungu, ni aidha niwasaidie kwa njia ya mitishamba. Kwa njia yoyote nikiwasaidia yatima na wajane naenda nafanikiwa. Mwenyezi Mungu ana